Chapa ya mnyama na sanamu yake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ufunuo 14 aya 12. Maneno haya yametanguliwa na onyo lilo nzito na la kutisha. Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake. Ufunuo 14 aya ya 9 na aya ya 10. Maelezo yalitakiwa ili kudhihirisha wazi maana ya mifano iliyotumika hapa, kusudi kuufahamu ujumbe huu. Majina haya yaliyofananishwa ni mnyama, sanamu yake na alama. Mnyama huyu wa kwanza anasimama badala ya kanisa la Kirumi ambalo ni shirika la kanisa lililofunikwa na nguvu ya serikali, kanisa lenye mamlaka ya kuwahukumu wale wakataao kulitii. Sanamu ya mnyama inasimama badala ya dini nyingine inayojivika na uwezo wa namna ile. Kutengeneza sanamu hii ni kazi ya mnyama yule ambaye kuondoka kwake kwa amani na mafundisho ya upole yanamfanya kuwa mfano wa ajabu wa nchi ya Marekani, USA. Huko Marekani ndipo tunaweza kuipata sanamu au mfano wa mamlaka ya Papa. Makanisa ya nchi hiyo yatakapoungana pamoja katika mafundisho ya dini yanayofuatwa nao kwa kawaida, na pia kuivuta serikali ya nchi ya Marekani ipate kuzitilia nguvu amri zao na kuzihifadhi kawaida zao, ndipo Waprotestanti wa Marekani watakapokuwa wameifanya sanamu ya mamlaka ya kanisa la Kirumi. Ndipo kanisa la kweli litashambuliwa na kuteswa kama watu wa Mungu wa zamani walivyotendewa. Munyama mwenye pembe mbili kama mwana kondoo atawaamuru wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Ufunuo 13 aya 16 na aya ya 17. Alama au chapa hii ndiyo ambayo malaika watatu alitoa onyo juu yake. Ni alama ya yule mnyama wa kwanza au mamlaka ya Papa, na kwa hivyo alama hii inaweza kupatikana katika tabia kuu ya mamlaka ya Papa. Nabii Danieli alisema kwamba kanisa la Kirumi lililofananishwa na pembe mdogo ndiyo litakalobadilisha majira na sheria. Danieli 7:25. Na Paulo amelitaja kanisa lile kuwa ni mtu wa dhambi. Wathesalonike wa pili 2 aya 3 na aya 4. Ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu. Mamlaka ya Papa haikuweza kujiinua juu ya Mungu isipokuwa kwa njia ya kubadilisha sheria ya Mungu. Na mtu yeyote ambaye kwa makusudi aishika sheria jinsi ilivyogeuzwa na kujua hivyo, anamheshimu kamili yule aliyegeuza sheria hizi. Amri ya nne ambayo kanisa la Kirumi limejitahidi sana kuibadili ndiyo amri ya kipekee kati ya amri zote 10 inayomtaja Mungu kama muumbaji wa mbingu na dunia, na hivi hudhihirisha Mungu wa kweli kati ya miungu ya uongo. Sabato iliwekwa kuwa ukumbusho kwa kazi ya uumbaji na hivi kuelekeza fikira za wanadamu kwa Mungu wa kweli aliye hai. Ukweli wa uwezo wake wa kuumba umeonyeshwa pote katika maandiko kwa kuthibitishwa ya kwamba Mungu wa Israeli ndiye aliye mkuu zaidi ya miungu yote ya dunia. Kama Sabato ingalituzwa daima, ndipo fikira za wanadamu na upendo wake zingaliongozwa kwa muumba wao kama moja tu anayestahili kuheshimiwa na kuabudiwa. Na asingalikuwapo muabudu sanamu, wala asiyeamini ya kwamba Mungu yuko, wala asiye na dini yoyote.
Amri ile inayomtaja Mungu kama muumbaji ndiyo dalili ya haki aliyo nayo ya kuwa na mamlaka juu ya viumbe vyake vyote. Usomapo Catholic Record, Septemba 1 mwaka 1923 inasema, Jumapili ni chapa ya madaraka yetu. Kanisa liko juu ya Biblia, na huku kuhamishwa utunzaji wa Sabato ni thibitisho la ukweli huo. Mwisho wa nukuu. Wale ambao ingawa wanafahamu matakwa ya amri ya nne huchagua kuitunza Jumapili badala ya Sabato ya kweli, basi humheshimu yule aliyetoa agizo hilo. Katika mwisho wa shindano hili kuu, inabainika aina mbili za watu walio mbalimbali kabisa. Aina ya kwanza ndiyo wanaomsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea alama katika kipaji cha uso na hivi kujiletea hukumu mbaya iliyotangazwa na malaika watatu. Aina ya pili ndiyo wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ufunuo 14 aya ya 9 na aya ya 12. Naliona ya kwamba Mungu alihifadhi Biblia kwa namna ya ajabu, na pengine nakili za Biblia zilipokuwa chache, watu wengine waliokuwa wameelimika waliyageuza maneno yaliyoandikwa humo, wakidhani ya kuwa walidhihirisha maana yake zaidi, lakini kwa kweli waliyafumba mambo yaliyokuwa dhahiri tayari, kwa sababu waliyafanya maneno yale yafuatane na maoni yao wenyewe ambayo yaliongozwa na mapokeo ya kibinadamu. Lakini naliona ya kwamba neno la Mungu ni kama mnyororo wa dhahabu uliokamilika, kiungo kimoja kikiungana na kiungo kingine na kuieleza maana yake. Watu wanaotafuta ukweli kwa makini hawana haja ya kukisia, kwa kuwa neno la Mungu ni dhahiri na wazi kwa kumuonyesha mtu njia ya uzimani, na Roho Mtakatifu ametumwa kama kiongozi wa kuwasaidia watu wapate kuifahamu njia ya uzimani iliyofunuliwa katika Biblia. Naliona ya kwamba malaika wa Mungu hawana ruhusa ya kutawala fikira za watu. Mungu ameweka mbele za wanadamu uchaguzi kati ya uzima na mauti.